Wadau wametushika mkono sana. Niwashukuru sana kwa niaba ya serikali. Asanteni sana kwa michango yenu ambayo mmeitoa. Inadhihirisha kabisa wanafunzi wetu sasa wataendelea na masomo kwa amani na utulivu, kwa sababu kila kitu wanafunzi wamepata. Tutachukua hatua kali za kinidhamu iwapo itabainika kuna hujuma yoyote imefanyika na kusababisha huu moto kuweza kuunguza lile jengo letu. Na kama ni walimu wamehusika hapa, wachukuliwe hatua haraka. Lakini kama ni wanafunzi wamehusika, hawa wanafunzi wachukuliwe hatua, ikiwa ni pamoja na kuwafukuza shule. Kama ni mtu yoyote nje ya eneo hili, hakuna mtu atakayepona. Jambo hili ni baya, linarudisha nyuma jitihada za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wanafunzi, mnatakiwa mthamini sana vitu vya thamani vya serikali. Kuna baadhi ya mabweni kwenye maeneo mengine yaliharibiwa kutokana na wanafunzi wenyewe.
Athari zilizobainika ni kama zifuatazo. Wanafunzi 14 walipata mshtuko na kupewa huduma ya kwanza katika zahanati ya Makanya Kitivo na sasa afya zao zimeimarika. Magodoro 22 pamoja na vifaa vingine vikiwemo nguo za wanafunzi, viatu, madaftari, matrankas 22 na vifaa vingine vyote viliteketea kwa moto.